Kwa majina naitwa Precious Simba, a makeup artist, hairstylist, and I deal with everything concerning beauty. Well, katika episode ya leo tunaenda kuongelea nini tufanye kwenye hiki kipindi cha quarantine, where all the times tuko nyumbani, all the times hubby is there, your man is there. What are you supposed to do to make him always sing you new, sing you beautiful? So I mean, katika episode hii tunaenda kuongelea jinsi gani ya wewe mama, wewe dada, wewe mrembo, kila wakati kuwa on point and making sure that man always is crazy for you. Moja kati ya vitu muhimu sana katika makeup, especially makeup ile ya kawaida huko tu nyumbani, ni wanja. Kwa kifupi, jicho is the only place ambayo ukiipatia then you're good to go. So wanja ni kitu cha kwanza ambacho lazima uhakikishe uko on point. So if you have the nice brows, then you have a nice shape of the face and you're ready to stick your look. So there we go. We're gonna have we're gonna draw something very simple, just inaendana na shape ya eyebrows zangu. Na pia kila mtu ana shape tofauti ya eyebrows. So ni vizuri zaidi ukijua what shape you are. Na unatakiwa tu ufuatishe hivyo basi. It's very easy. Najua watu wengi sana wanafind eyebrows kama sehemu ngumu sana. I mean wanja kama sehemu ngumu sana katika swala zima la makeup. But cha kwanza ambacho tu mtu ukishakijua ni kujua shape ya eyebrows zako zinaendaje na uzitrim according to your shape. Pia trimming inasababisha mtu anakosea kuchora wanja vizuri. So as you can see, just few minutes, few seconds, not even a minute, and I've got the perfect eyebrow already. So you see how simple it is. You can even do this at your dressing table nyumbani, and you can stick your look. So baada ya kuchora wanja wetu, unaweza ukapatia kuchora wanja vizuri sana, lakini lazima kuna corners ambazo zitakuwa haziko sawa, na ili wanja uwe on point siku zote lazima upitishe concealer kusafisha na kufanya the edges kuwa very sharp, ambayo ndio inakupa ile illusion of the perfect brow 100%. Brow zako zinakuwa zimenyooka vizuri. Yeah, so we're going to use a concealer kwa ajili ya kusafisha angles na hizi ends ambazo tumezichora ili ziweze kuwa very smooth and very straight. So let's go. So as you can see, what I own to here is cleaning the edges. Hizi kona tu ambazo zinanipa illusion ya very perfect eyebrows. See how snatched our brow is. And you just use a very few seconds to make it happen. Okay, So kuna sehemu hapa wakati nasafisha nilipitisha brush kupita hizi edges. So kama umekosea kidogo, una uwezo wa kurudia kuchora wanja wako tena, kupitisha zile sehemu ambazo umekosea, just to have that perfect brow. And then utarudia tena kusafisha vizuri mpaka utakapopata the desired eyebrow ambayo unaitafuta. Like, I'm so comfortable na I think hata nyinyi mnaona kwamba tofauti na nilivyoanza. But mimi huwa napenda extra, napenda kwenda extra mile always. So I always go with the extra mile kusababisha hizi nyusi, kuzipa illusion ya kuwa natural. Japokuwa nimepaka wanja, but I want them to look very natural, ili mtu ahisi huyu mtu amepaka wanja au tu Mwenyezi Mungu kambariki na nyusi zilizoenda vizuri namna hiyo. So huwa nina product ambayo naipaka just to make them look, wanasema feathery look, yani zinakuwa kama zenyewe kabisa eyebrows jinsi zilivyo. But ukiishia hapa pia it's nice and you can really lock your eyebrows like this. Since I'm going for a very neutral makeup look, ina maana eyeshadow zangu zitakuwa ni zile ambazo zinataka kufanana na ngozi yangu na sio mambo ya kuwaka or anything, kwa sababu I'm not going out. Niko ndani tu ya nyumba na I don't want to create so many chaos. Like ukipaka rangi nyingi pia, it's not every person anapenda kuona mwanamke rangi, especially mchana or even the guys. The guys doesn't like too many things. Like nimeshapata comments nyingi sana, unakuta huko na mkaka anakuambia, "Mimi bwana napenda mwanamke akiwa natural." So make sure as much as you're doing your makeup, make it as natural as possible if you want your guy to like what you have applied. Eyeshadow ambayo nitaipaka ni exactly my color. So hata wakati napaka you can't even notice any difference. Kwa sababu this is exactly my, yani ni ile rangi ambayo inafanana na rangi yangu ya ngozi au inakaribiana. Sometimes unaweza ukawa na hizi eyeshadow palettes lakini ukashangaa haupati rangi ambayo inaendana na ngozi yako, but utapata rangi ambayo iko very neutral na inakaribiana na rangi ya ngozi yako. So sio lazima upate exactly your color. So after that nitatafuta rangi nyingine ambayo ni nzuri lakini imepoa kidogo. So for me I will go for something brown, a little bit darker brown, kwa ajili ya kufanya my crease iweze kupop out. So there we go. The last one. It's gonna be a shimmery. Rangi hizi za kung'aa. You know, kwenye eyeshadow palette kuna zile rangi ambazo ni poda na kuna zile rangi ambazo zinang'aa. So hii nitaipaka katikati, center of my lid. I'll make sure I apply it on the center of my eyelid kwa ajili ya kupop a little bit. So for me, I'll really go with the, you know, hakuna mwanamke asiyependa rangi ya pink. So I'll go for pink.
Pink is something for ladies, and nitatumia tu kidole changu kuiapply. So rangi hii huwa inaenda inapakwa kwenye hii sehemu ambayo ukifungua macho inakuwa haionekani. Ndio inaitwa eyelid. Sijui kwa Kiswahili inaitwaje, but mtanisaidia, please comment on section below inaitwaje kwa Kiswahili. And this eyeshadow palette is very nice. The colors are very cool. They're very creamy. Kwa hiyo unapopaka, it really sticks and it shows. Wow. So baada ya kupaka hii creamy color, we go back with the same color ambayo tuliapply mwanzoni kwa ajili ya ku clear the edges na kusababisha tusiwe na muonekano wa rangi hii imeanzia wapi na imeishia wapi, na ku create that perfect illusion ya eyeshadows zetu. See? Just three colors bring a combination of an amazing eye look. Wow. I hope you like it as much as I do. Eyeliner. This is the one of the most important part baada ya eyebrows. Unaweza toka bila eyeshadow, but hey, there's no lady ambaye anajua makeup alafu asiweke liner kwenye macho yake, because liner inasaidia kufanya macho ya pop, yatoke. Kwa watu kama macho madogo, when you apply liner inakupa illusion ya macho ni makubwa. At the same time inasababisha ina bring out the features of the eye. So this is a buy, something to die for. As a woman, you should have it. So the eyeliner is one of the most hardest thing that even I myself sometimes struggle. Lakini literally eyeliner inapakwa kwenye kuta za macho to darken na kusababisha zisababishe jicho liweze kupop. And usiogope, all the times ukikosea, there's a way to correct. There's no human being can get 100%. So there are ways to correct things whenever you do a mistake. There's no rule ya kwamba lazima upatie kila kitu. Sometimes utakosea, but you just have to know the right way to correct. Kwa sababu after you correct, everything is fine and your makeup is on point. And here we go. We have the eyeliner, we have the We have our perfect brows. We're almost there. Trust me. Ni kitu chepesi sana kufanya makeup nyumbani. Si unaona? Mpaka sasa hivi tumebakiza few percent. Kwa wasiopenda lashes, umemaliza macho. Kwa wale kama mimi ambao we are extra always, we want to pop. Then I'm going for the next step ambayo nitapaka mascara on my natural eyelashes na nitaongeza effect lashes just to have those eyes being wow. Because the only thing I believe ni makeup yote huwaga iko kwenye macho. Ukishamaliza macho, the foundation, the powder and everything is very easy. So there we go. Let's go for the I'm using the Maybelline Big Shot Mascara, but you can use any. Ila brand za Tanzania tu ambazo ni nzuri, very affordable. So nachokifanya hapa nina brush lashes zangu na kuzinyoosha. So most of the times pia lashes zinatofautiana kama nywele. Kuna mtu ana pilipili, kuna mtu ana usinga, kuna mtu ana nywele laini, kuna mtu sijui, siku hizi nasikia kuna types, nasikia nywele 4, 4, 4A, 4B, 4C. So same applies to lashes. My lashes are very curly. So unaweza hata usinione kama na lashes, ila nikishazichana na mascara you would see them. They are popping already. And they are at least bit zinaonekana kidogo kubwa kubwa kuliko they were. So this is the major reason why tunafanya mascara on the eyelashes. So kuna mtu mwingine yeye hapendi kuweka fake lashes, kwa hiyo akiishia hapa anakuwa tayari amesha. You see now? I don't have that very, very short eyelashes. My eyelashes are good. But I know. I still love my fake lashes. And we're going to go for that right now. Good. And unaweza nunua lashes, inategemea na quality. Ila with my quality naweza nikazitumia up to 25 times before I destroy them. So sio kwamba eti ukienda kufanya makeup mtu anakupa lashes ukifanya tu mara moja unazitupa, hapana. That's a misuse of resources. You can use them up to 25 times as long as ukizitoa you have a nice place to put them. And you always take off the glue ambayo ilikuwa umebandika, then they're good to go. This is the third time I'm using them. You see them? They're still popping and beautiful to my side. Like this is what I always apply. Kwa sababu moja, this one haina shida kwenye macho, though haitakiwi kuingizwa ndani ya macho. Ni gundi specifically kwa ajili ya kuweka eyelashes kwenye macho. So this is the brand I'm using, Duo. I'm going to apply it on the lash band. So as you can see, nikishapaka naiweka for some time ili dry, kwa sababu ikidry ndo inaweza kuwa applied easily, lakini ukiipaka wakati bado gundi na maji maji inateleza, so it cannot stick as properly as possible the way you want it to be. So wakati nasubiria my eyelashes to dry up, hiyo glue iweze ku dry up, na uwezo kuendelea. So today I'm going to have my foundation, a little bit of concealer and I'm done. And powder, basi nakuwa nimemaliza. Because I'm just at home, I'm not doing anything slashing or anything, hapana. But before hujapaka foundation, always prepare your skin. How do you prepare your skin? First of all, you have to have a moisturizer. Kwa sababu as much as unapaka foundation, lakini your skin should be moisturized enough. Na hata inasaidia foundation to stick na kuweza kukaa for longer period. Kuna mtu anauliza, mbona mimi napaka makeup in 3 hours inakuwa imeyeyuka yote and so forth. It's just because mtu anayekufanyia au wewe ukiwa unafanya hauzingatii procedures ambazo you have to moisturize your face. Baada ya hapo you have to prime your face, then ndio unaweza ukapaka foundation. Kwa Sababu moisturizer inasaidia kwanza your skin to breathe na tuipa ile natural glow ambayo tayari your skin kama ikiwa na natural glow inasaidia hata makeup kukupa the glowy look, so you look younger than the way you are. Na utakuta watu wengine they complain, mimi mbona nikipaka makeup naonekana mtu mzima sana? No, it's just because the application haiko right. So today naenda kuonyesha. First of all, I moisturize my skin with a moisturizer. Moisturizer ni kitu chochote kile ambacho kinaipa your skin a glowy look. Like unaoga, ukimaliza kuoga unapaka mafuta mwilini, lakini unasahau kwamba before makeup pia unatakiwa kuwa umepaka something ambacho pia ni mafuta. It can be mafuta, lakini hakikisha ni mafuta ambayo hayana content za oil, kwa sababu pia yakiwa very oily yatakufanya usweat. When you're sweating, your makeup will be gone away easily. The primer huwa ina act kama something ambayo inaenda kuhold ile makeup kwa muda mrefu. So kazi ya primer mara nyingi ni kusababisha foundation, powder na everything that comes up iweze kustick there for some hours. So today I'm going to use the Palmer's Shea Butter formula. This is what I have and I'm going to use it on my face. A very tiny little bit of it goes a long way. But sio moisturizer pekee. So you can use any that you have at your home. As long as tu ni moisturizer ambayo unaipaka kwa ajili ya kumoisturize your ngozi, kuipa ngozi yako nuru. But make sure it's not oily. So on the eyebrow. After here, nitapaka primer yangu ambayo for today I'm using NYX Photo Loving Primer. You know, kila mtu anapokuwa anataka kupiga picha anataka kuwa na sura ambayo it's not oily and iko on point. So this one inakusaidia, that's why they call Photo Loving Primer. So for the people ambao unajua ile sura ambayo mtu anakuwa ameifikia akiwa anaenda kupiga picha, it gives you that illusion. It's one of my favorite primers that I use mostly nikiwa na wateja wangu wa mabibi harusi, kwa sababu it really makes the makeup stay long. So you can even wake up in the morning, umeoga, umemaliza, umepaka makeup yako until you go to sleep, your makeup is there. And pia primer hakikisha unaipaka katika maeneo ambayo you sweat a lot, because it helps kufanya ile makeup isichuje, isiyeyuke, ibaki pale muda mrefu. So after here, I think my eyelashes zitakuwa zimegandaganda kidogo, so I can go and check. Yes, I can really apply them now. Nimewaambia mimi napenda makeup ambayo iko very very neutral. So this inanipa a glowy look from within. You know, wengi wetu ukishapaka foundation na nini na nini, we come to apply something called highlight. But this highlights you naturally. It's something that was introduced hivi karibuni. It's like the fourth or the fifth time naitumia, lakini I'll tell you guys, it really, really does miracles, especially kwa watu ambao mnapenda very neutral and very natural makeup. So I'm gonna have a little bit of it on my highest points, my cheeks, the forehead, and the chin. And this is more than enough. It's too much, by the way. Only this can really be applied everywhere I want. So I'm Highlighting my cheekbone very well. And I'm coming to my forehead. Then I'm coming to my chin. And you can imagine, I even left some. Being a makeup artist, you have to be very, very economical. So this has to go back. Oh yeah. Then we're going for foundation, which I know everyone knows this step. Kila mwanamke ambaye ameshapaka makeup anajua hii step. With me, I'm using Milan Perfect and Conceal. Kwa mtu ambaye anawaza labda anataka kununua foundation, anataka brand ya Milan, una ngozi skin tone kama ya kwangu, I'm applying number 14, which is called Golden Toffee. To apply my foundation. And yes, this foundation is a little bit darker kuliko skin tone yangu. Lakini why? Siku zote angalia ngozi yako from shingo, mikono mpaka uso. So make sure you match the colors. If you can have a look, this color looks exactly the same with my hands. So even when I pose for a photo, nitaonekana na uniform color, tofauti na ningeenda na rangi ya uso. Uso wangu naturally ni mweupe kuliko mikono yangu, kuliko shingo yangu. So I always balance it kwa kutafuta shade ambayo inafanana na sehemu nyingine za mwili wangu ambazo zitaonekana in case ninapiga picha or in case nimevaa nguo ya wazi. Yeah, the foundation is finally okay. From this step, kwa mtu ambaye hapendi mambo mengi, anaweza akaishia hapa akapaka poda, akapaka na lipstick, kama amemaliza. Lakini for me, I will go one step further. I need to conceal my under eyes because I want them to look fresher than the way they look right now. So I'm going to use the Divine Beauty in My Skin Concealer in number 43. This is what I always use. I'm not going to conceal everywhere. Kwa kawaida I conceal my under eye na my chin, my nose and my forehead, lakini for today, kwa sababu I'm not planning to do something heavy, I'm just going to conceal my under eye and I'll be fine. I'll take my beauty blender and swatch the places. This is the place I applied foundation. Now I'm going to use the other place to blend my concealer. So unaweza kuwa tu na beauty blender moja na ikafanya kazi zote. It's just wewe tu ujue jinsi gani ya kui position ili iweze kufanya kazi zote. You don't need to have so many things. Inachosha kwanza kuwa na vitu vingi.
It makes even things to be a little more harder. So mimi huwa na prefer kutumia one beauty blender for all the processes. Oh yeah, that's all. So I need to set this place. As I told you before, concealer ni creamy product. Kwa hiyo ukiiacha bila kuiset with the powder, inayeyuka immediately. So I'm gonna set with the setting powder. It's a banana powder. From here, I'm gonna apply my powder. So with me, I'm using MAC Mineralize ni dark deep. Mimi ni mweusi, kwa hiyo I'm using a dark deep. This one naenda kuitumia kwenye uso wangu wote, except the places ambazo nimeweka the setting powder on it, sitopaka. So I'm going to start with the highest point of the brow, going down to the nose. This is just a powder kama hiyo powder nyingine ambayo nimepaka, but this one literally ni kwa ajili ya kufanya the contour of the skin. So it's a little bit darker and very warm. And since I'm sweating a lot, I'm gonna add some more powder on the places that are starting to show them. So before sijatoa hii powder ambayo nimeweka chini ya concealer, nitaenda kupaka wanja wa chini ya macho. Huu wanja ni famous, yani mpaka mabibi huwa wanapaka. Wanasema unaondoa husda. Yeah.
To mention, nilipokuwa break nilifanya eyelashes, so now you can see my eyes are popping. Kutoa hii kona ambayo iko chini ya macho, pulling it off completely. Yep, and naenda kupaka lipstick. But mimi sio mpenzi wa lipstick unless I go out tena usiku. So huwa napaka lip liner pamoja na lip gloss. But for the sake ya kuonyesha wapenzi wa lipstick, today nitapaka vyote. Nitapaka lip liner, nitapaka lipstick na nitapaka na lip shine on top. Here I have three brands. I have the Flormar Kiss Me, this is a lipstick. I have Flormar Lip Shine, and I have Huda. Yeah, I have used this mpaka imefutika, but it is Huda Lip Paint. So I'm gonna use this kama my lip liner. Sio lazima wakati wote uwe na lip liner ya NSA. There's sometimes unaweza uka misplace, there's sometimes unaweza ukawa huna, imeisha, or you don't find it. Kwa hiyo una uwezo wa kutumia a lipstick as a lip liner. The only thing ni kwamba unatakiwa kujua wapi unapaka lip liner. Lip liner inapakwa kwenye kona za lips zako. So hasa mimi nitaenda kupaka only on the corners of my lips. Yeah. Hii inanisaidia kuweka boundaries za lips zangu. Hata najua lipstick yangu natakiwa kuipaka wapi. So it's literally kama skin color. Haitokuwa convert mimi. So here I am blending it to give it a seamless look. You see? For those matte lovers ambao hawapendi the real shine, wanaweza ishia hapa. So you have your perfect pinky purplish eyeshadow and you have pinky purplish lips. I'm adding another layer. I'm blending it. I'm telling you, playing with makeup is one of my hobbies. So I go crazy whenever I see something turning out the way I wanted it. Should I go matte or should I go glossy? Oh, I'm a glossy person. So I'm gonna go for the glossy. So I'm gonna have the Dewy Lip Glaze by the Flormar. Oh, yeah. It's a big gloss.
Apply it on top. Yeah, this is it. So this is one of the most important steps if you want your makeup to last longer. The fixing spray. This is gonna fix everything. First of all, wakati unapaka foundation, powder and everything, sometimes especially powders huwa zinazidi sometimes. So hii huwa inasaidia moja, kuondoa the excessive powder, na mbili, kufanya makeup yako ibaki hapo hapo ilipo even when you're sweating. So all this time nilikuwa naogopa kusweat kwa sababu nilikuwa bado sijajispray. But after spraying myself, I can sweat as much as I feel like na haitotoka, makeup haitotoka mpaka nitakapoenda kuosha. So here we go. We're gonna spray your face, pull it a little bit farther, close your eyes, and ooh, ooh. There we go. Yeah, we have to wait for it to dry. But from here, I think we have the perfect look. Very simple, very glamorous, and the baby is gonna thank you for being this cute. As you see me, the way I look from the beginning of our tutorial until the end, nimetumia baadhi ya products ambazo kama utapenda na kuzitumia ili kupata muonekano kama wangu. I'll try to share with you right now. So I have a Lavie Black Jet Liner. Hii ni brand ya Kitanzania and it's very perfect, very nice. And it's very dark. It's one of the darkest eyeliner ambayo nainunua. But also I've used the Nigerian brand. It's my first time to use them, but they're very nice. The Nubian Beauty Concealer, the Nubian Beauty Deep Glow, and I also use the Flormar lipstick and lip gloss, but also a Huda lipstick. The foundation I used is a Milan, as I said, number 14. So if you have a dark skin like mine, you can use number 14. The Milan foundation is very nice. It gives you that perfect look and at an affordable price, because we know the makeup brands, they're very expensive and so forth. But this one is moderate, so mtu yote anaweza aka afford that. I also used the NYX Photo Loving Primer. It's the best. It's matte, so mtu yote ambaye ana oily skin is the best primer to use. And I also used the Palmer's Sheer Formula as my moisturizer. So if you want to have the moisturizing face like the one that I have, you can use that product too. And I got it from Zuri. I also use the MAC concealer to clean my eyebrows. As perfect as they are, it's MAC concealer and correct. So thank you. Ooh, I'm liking myself. I hope you guys did too. So thanks for watching. I hope this was a very productive and had content enough to make you want to do your makeup at home. The next episode, we're going to talk on how to cleanse, the steps, njia gani tutumie kusafisha nyuso zetu baada ya kuchoka makeup yetu. Like wengi wetu tunapaka tunapendeza, lakini hatujui process za kutoa makeup. Na mara nyingi utasikia makeup inazeesha. Oh yes, it does, but only kama hujui jinsi gani ya kuitoa kwenye ngozi yako. Ila kama unafuata steps zinazotakiwa, trust me, you're gonna be younger every day. So don't forget to subscribe to our YouTube channel. Yeah, hit the subscribe button over there. Support our channel. I love you all. And please take care of Corona. It is real and it is serious. So keep yourself in a quarantine life and have some fun with the makeup and everything. I love you. Ciao.